Jana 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 amefukuza hiyo wakora ya Linda Uhuru, akina Sifuna na Osotsi, akawaambia wasijaribu kukanyaga Nyandarua.
Ni asante sana msikilizaji na mtazamaji wa Ikanda, karibu kwenye mwendelezo wetu wa siasa. Leo imenibidi nizungumzie jambo hili kwa sababu limeweza kutrend na limeweza kuzua mjadala mkuu katika siasa zetu za Kenya. Nitaweza kuangazia mambo matatu ambayo yameweza kutoa mjadala mkuu kupitia maneno ya Rigathi Gachagua aliyoyaongea kuhusu Linda Mwananchi. Hilo ndilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni Gachagua kushambuliwa na baadhi ya Linda Mwananchi na pia Kenya Kwanza. Na hoja ingine ya tatu ni Kenya Kwanza kumshambulia Sifuna. Haya yote yameweza kuletwa na maneno ya Rigathi Gachagua aliyoyaongea juzi. Asante sana kwenye mwendelezo wetu wa siasa. Weza kukaa na mimi, usiweze kuswipe hii video, na tena msikilizaji, na kuomba ukaweze kukumbuka kulike hii video na pia kuweza kusubscribe, kucomment, even share this video for the support of the video. Maneno makubwa ambayo yameweza kuzua mjadala mkubwa nchini Kenya ni ya kwamba Rigathi Gachagua ameweza kukemea Linda Mwananchi kufika upande wa Ol Kalou ambapo ni upande wa Mount Kenya ama Mlima Kenya. Linda Mwananchi walikuwa na mpango wa kwenda katika Ol Kalou tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2026, ambayo ni siku ya leo, siku ya Jumapili. Walikuwa waende wakapiga kampeni zao, pia kuwasaidia kuweza kukampeni katika constituency ya Ol Kalou. Lakini nini mwenzangu ama msikilizaji, Gachagua ameweza kukataa na kuwakemea vibaya baadhi ya watu wa Linda Mwananchi na kuweza kuwaambia kwamba wasiweze kufika kabisa na kukanyanga Ol Kalou. Hebu tuweze kumsikia kabla tuendelee na mazungumzo yetu.
That he wants to come with the Mwananchi to Ol Kalou. We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. If you want to come and campaign for UDA, please go ahead. If you want to come and campaign for Jubilee, go ahead, or any other party. But DCP, ours is a local campaign. We don't want confusion in Ol Kalou. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kang'ata has never been Ol Kalou. He does not understand Ol Kalou. He doesn't understand the issues. He doesn't understand the narrative. He cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without knowing what the issues are and how the campaign is being done. That campaign has been going on for 2 months, led by Senator John Methu and others. You have not even talked to John Methu. How do you say you are coming to campaign for a candidate? You don't even know him. You have never seen him. You don't know the area. You don't know what is happening. For DCP, we have a local campaign. Even the principals of the United Alternative Government have requested them to let the people of Ol Kalou do their own campaign. It's a local campaign with local issues, and we would like it to remain that way. That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Ol Kalou. It's not necessary. Let him leave the people of Ol Kalou to do their own campaign and deal with their issues the way they know how. I am on standby myself. I have not been to Ol Kalou because it's not necessary. The campaign is going on very well.
Maneno hayo ya Gachagua kuweza kushambulia Linda Mwananchi ambapo wasiweze kufika katika constituency ya Ol Kalou ambayo tunaongoja ikuwe na uchaguzi mwezi huu tarehe 16 ya Ol Kalou constituency kumchagua mjumbe wao, imeweza kuleta hisia kubwa na kuweza kuleta migawanyiko mingi katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu Rigathi Gachagua hapa hata kama anasaidia Wakenya kumtoa William Samoei Ruto kwa kiti, kuna maneno ambayo ameweza kuyatoa, hayo umeweza kusikia hapo, ya ambayo yanaweza kuleta migawanyiko katika opposition na mirengo ambayo inaweza kumuoppose William Samoei Ruto. Hii ni nini? Kuambia Linda Mwananchi wasiweze kukanyanga katika Ol Kalou, kuna picha ambayo inaweza kuleta hapo. Kwa sababu ya nini? Hii inaweza kuleta ukabila fulani ama kuweza kuweka boundary na kuweza kuonyesha kwamba kama mimi sijakubali ukanyange Mount Kenya huwezi kanyanga. Kuna ile ubinafsi Gachagua ameweza kuleta hapo. Mimi kwa wakati mrefu sana nimeweza kumtetea Rigathi Gachagua na nimeweza kuleta maoni ambayo Rigathi Gachagua anayoyaleta, sababu inaweza kumuondoa William Samoei Ruto kwa kiti, sababu inaonekana hako na mrengo na mawazo mazuri, lakini hapo mimi nimeweza kutofautiana na yeye, msikilizaji ama mtazamaji, sababu hapa Rigathi Gachagua angeweza kuwakatalia mrengo wa Linda Mwananchi kuweza kwenda Ol Kalou, lakini angeweza kunyamaza ama kuwaambia wakuje na njia ingine, at least aweze kutumia akili kuwa welcome katika Ol Kalou. Lakini nini mwenzangu, hii mjadala imeweza kuenea Kenya mzima, na mwenye alikuwa ametoa hii matamshi ya kusema ya kwamba wataweza kufika katika kituo cha Ol Kalou ni Irungu Kang'ata ambaye ni gavana wa Murang'a County. So Irungu Kang'ata ameweza kujiunga na Linda Mwananchi I think 2 weeks ago, lakini before those 2 weeks ago ameweza kuannounce ya kwamba Linda Mwananchi wataweza kufika katika Ol Kalou. Mimi naona kama Rigathi Gachagua ako na machungu ya Irungu Kang'ata kwa sababu hajaweza kujiunga na DCP, ambapo yeye ni neighbor wa Gachagua hapo, hajaweza kujiunga na DCP. Hii inaweza kuwa ni hasira ambayo iko na Rigathi Gachagua, sababu Irungu Kang'ata anakuanga na influence sana katika kaunti yake mahali yeye ni governor. Kulingana na wewe msikilizaji ama mtazamaji unayeniangalia, Rigathi Gachagua anaweza kuwa kuna mbinu fiche iko nyuma ya Linda Mwananchi ambayo ama iko na baadhi ya watu wenye wako kwa Linda Mwananchi, sana sana Irungu Kang'ata, ambayo anajua sisi wananchi hatujui. That why anaikatalia Linda Mwananchi kufika katika Ol Kalou constituency. Jibu katika comment section tuweze kujadiliana kwa pamoja na tuweze kujua ni kwa nini Gachagua anaweza kuwakatalia Linda Mwananchi kufika Ol Kalou constituency. Katika pointi ya pili, mtazamaji, tumeweza kuona ya kwamba Gachagua ameweza kushambuliwa na Kenya Kwanza, ambao Kenya Kwanza, nikisema Kenya Kwanza ni mrengo ambao uko kwa serikali ambao ni wa UDA na vyama vingine vyenye vinaunga mkono UDA political party. So tumeweza kuona baadhi ya watu wengine wakiwa Western kwa UDA ama Kenya Kwanza wameweza kumshambulia Rigathi Gachagua, akiwepo Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot ni seneta huko upande wa Rift Valley. So, ameweza kumshambulia Rigathi Gachagua kwa hiyo maneno ya kuweza kuwakataza Linda Mwananchi kufika katika Ol Kalou. So Aaron Cheruiyot, Kibet ambaye ni msaidizi mkubwa sana katika ikulu ya rais, Farouk Kibet, na kuna pia huyu anaitwa nani huyu wa mbunge, huyu mwenyekiti wa mbunge, Speaker of the National Assembly, Moses Masika Wetangula ameweza pia kumkemea sana na kuweza kusema Gachagua ni mkabila. Ameweza kukataza pia Linda Mwananchi wenye wako na nia moja ya kumtoa William Samoei Ruto, pia wao wamekataliwa. So imeweza kutoa ngumzo na maneno mengi imeweza hili jambo ambalo Rigathi Gachagua ameweza kuongelea hapa, ameweza kuchapa na maneno yake mwenyewe. Hii imeweza kushusha ile jambo ambalo mwananchi anaona nalo Rigathi Gachagua limeweza kumshushia percentage na kuweza kuongeza percentage upande wa serikali. Mimi nilisema naongea nikuwe neutral. I don't favor opposition and I don't favor upande wa serikali. Mimi naongea mambo vile yalivyo. Kama una support hii kanda yetu ama hiki kituo chetu, weza kuweka like, naweza pia kusubscribe hapa. We are all equal in this country Kenya. So wakati tunachambua hizi siasa zetu, tunaangalia mirengo miwili, hatufinyilii mrengo mwingine ama mrengo mwingine. Asanti, tuweze kuendelea na kanda yetu. So akina Kibet Farouk na akina Kenya Kwanza imeweza kumkasifu Rigathi Gachagua kwa maneno ambayo ameweza kusema Linda Mwananchi ya akina Sifuna isiweze kufika Ol Kalou, ambapo hata pia mimi imeweza kuniuma, kwani hii Kenya tunasema kila mtu afike Kenya na kila kona ya Kenya Kuweza kupiga siasa zake. So nao Linda Mwananchi wameweza kukatiza hiyo safari ya kuweza kufika Ol Kalou. Msikizaji, wamesema wao hawatafika kama hiyo haiwezekani, wamesema hawatafanya nini? Hawatafika sababu Rigathi Gachagua ameweza kusema kama wanataka kwenda katika Ol Kalou uende kama wanaenda kupiga kampeni za Jubilee, za UDA na vyama vingine, lakini si DCP ambayo ni ya Rigathi Gachagua, ambao wanasema Linda Mwananchi haielewi siasa za Ol Kalou. Kama Irungu Kang'ata anasema atafika hapo hapo Ol Kalou na hajawahi fika tena, atawezaje kufika hapo aweze kujua vile ambavyo ground iko? Hebu tuweze kuona vile hawa watu wa Kenya Kwanza wanamshambulia Rigathi Gachagua.
Hatutaki ile upuzi tunaona kule maondi kwingine ya kusema watu hawana shares, sijui watu wanafanya nini. Kwa hivyo sisi tunataka tuungane.
Wale wanasaliti wanasema watu wengine wakienda region yao wanaleta kierere. Ambia ng'oo ng'oo.
Huyo mkabila ambaye tulifukuza sisi tunamjua kushinda wao. Jana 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 amefukuza hiyo wakora ya Linda Uhuru, akina Sifuna na Osotsi, akawaambia wasijaribu kukanyaga.
Umeweza kuona vile ambavyo Kenya Kwanza na baadhi ya Linda Mwananchi wameweza kumshambulia kama huyo Sabaot MP Caleb Amisi ambaye ni mmoja wa baadhi wa Linda Mwananchi ameweza pia kumkemea huyo Rigathi Gachagua. Umeweza kusikia ya kwamba kila mtu anafaa afike Kenya na kona zote za Kenya, tuache ukabila. Mimi nikiwa hivyo, matamshi ambayo Rigathi Gachagua aliweza kutoa si mazuri kamwe, si mazuri na hayafai. Hatua tunasema tusiweze kuchochea mambo ambayo yanaweza leta vita na vurugu katika nchi yetu ya Kenya. Hapo Rigathi Gachagua anafaa arudi na ongee vizuri kwa macho ya wananchi na aseme alikuwa anamaanisha nini, sababu there is something behind the scene yenye hatujui alikuwa anamaanisha nini wakati alikuwa anasema hivyo. So Rigathi Gachagua, rudi tena ueleze na ufafanue ulikuwa unamaanisha nini, wananchi wasiweze kukutoa katika akili zako na wasiweze kuleta picha, wasiweze kuona picha ambayo inaweza kuenea katika nchi yetu ya Kenya. So Kenya Kwanza imeweza pia kumshambulia Sifuna. So wameweza kuchukua hii opportunity ya kuweza kumshambulia Sifuna. Ukiangalia hapa huyu mtu anaitwa huyu seneta Aaron Cheruiyot ameweza kumshambulia sana Sifuna kwa sababu anamwambia wewe Sifuna, umeweza kukataliwa katika opposition, kwa serikali umeweza kuikataa, mbona usikae katika serikali ambapo sisi tunakuhitaji tuweze kufanya hii kitu pamoja, tuweze kuendeleza hii serikali pamoja. Ukiangalia huyu mwingine baba yenu ambaye ni Speaker of the National Assembly ambayo ni Moses Masika Wetangula ameweza kuunganisha Bungoma yote. Watu wanasema ya kwamba Bungoma imeweza kutoka kwa mikono ya Moses Masika Wetangula na imeweza kuingia kwa Sifuna, lakini wewe unakataliwa na opposition, umeweza kukataliwa na mrengo mwingine, wewe utaishia kukaa wapi? Katikati? Kukaa katikati utakuwa wapi? Hakuna mahali utakuwa. Although mimi I can't advise Edwin Sifuna to join the government. Edwin Sifuna waendelee kukua opposition na waendelee kupinga serikali, na ikiwezekana wajaribu kutafutana na kina Rigathi Gachagua waweze kusolve the issue. What is wrong with these people? So serikali imeweza kuchukua nafasi ya kuweza kumuita Sifuna aweze kujiunga na aweze kufanya the same coalition kwa kuwa na nguvu. So Sifuna ameweza kuitwa na watu wa Kenya Kwanza waweze kujiunga pamoja katika Kenya na kuiendeleza pamoja, which is I can advise Sifuna no, aweze kukua opposition.
Tunamjua kushinda wao. Jana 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 amefukuza hiyo wakora ya Linda Uhuru, akina Sifuna na Osotsi, akawaambia wasijaribu kukanyaga Nyandarua. Sasa Sifuna amefukuzwa ODM, amefukuzwa kwa opposition, sasa anahangaika hapa katikati. Mimi nimemwambia wewe, hapana dharau huyu papa. Tunaambiwa kile mzee anaweza ona kama ameketi chini, kijana hawezi ona hata akiwa juu ya mti. Ni kweli ama si kweli?
Hapana dharau baba yako. Si
Edwin Sifuna waendelee kukua opposition na waendelee kupinga serikali, na ikiwezekana wajaribu kutafutana na kina Rigathi Gachagua waweze kusolve the issue. What is wrong with these people? So serikali imeweza kuchukua nafasi ya kuweza kumuita Sifuna aweze kujiunga na aweze kufanya the same coalition kwa kuwa na nguvu. So Sifuna ameweza kuitwa na watu wa Kenya Kwanza waweze kujiunga pamoja katika Kenya na kuiendeleza pamoja, which is I can advise Sifuna no, aweze kukua opposition, sababu akiendelea kujiunganisha na hao watu wa serikali pia ataruhusu, sababu wananchi hawapendi serikali for now. Serikali imeweza kulose the ground, wanajua. So mimi naweza mwambia Sifuna, don't join Kenya Kwanza ama mrengo wa serikali, weza kukaa nje ya serikali na opposition na mweze kutengeneza your party. So wezeni kutengeneza party, sababu Linda Mwananchi si party, that is a movement. Muweze kutengeneza party. Naona Caleb Amisi ameweza kutengeneza party inaitwa People's Renaissance Movement. So Caleb Amisi ameweza kutengeneza hiyo party na bado kwa Linda Mwananchi na bado ni party ako among the party of ODM. Hii inaonyesha ya kwamba Caleb Amisi anajipanga. So pia nyinyi Edwin Sifuna, wezeni kutengeneza chama chenu. Wewe uko na nguvu ya kutengeneza chama na kiweze kukuwa na popularity katika nchi ya Kenya. Usikuwe na uoga. So ni asante sana msikizaji wa kanda hii, weza kuendelea kulike hii video, weza kusubscribe hii video na ukaweze kukua pamoja na sisi katika hiki kituo. Tunakukaribisha hapa. Swali la mwisho tunapouliza na tukimalizia, tunauliza hivi: Hey, Kenya Kwanza wameweza kupata nafasi kubwa ya kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua pamoja na Sifuna. Watafaulu kumuingiza Sifuna katika box yao aweze kuunga mkono? Huo ni mjadala mkuu tunafaa tuangalilie. Swali la pili ni Rigathi Gachagua aweze kuketi chini na akina Sifuna na wengine ambao wana support one term movement waweze kuongea, wajue ambacho Rigathi Gachagua ameweza kuzungumzia, ambapo ameweza kuwakataza wao kupeleka kampeni za kuweza kuwasaidia kukampenia DCP katika Ol Kalou. Msikizaji, uweze kukuwa na sisi, tunakushukuru kwa kuwa na sisi mpaka mwisho wa hii kanda. Asanti, karibu sana GTR nyumbani.